Ni siku nyingine tena nzuri tunakutana hapa katika kipindi mkipendacho cha Mazingira Club. Kipindi hiki hurushwa hewani kila siku ya Jumatano hapa hapa ITV The Super Brand Afrika Mashariki.
Afrika Mashariki.
Kipindi hiki wana rafiki zako Allen Nzuri pamoja na
Amani Suleimani. Na sasa tukawaone watoto mashuleni wanavyofagia pamoja na kumwagilizia bustani zao, au sio Allen?
ndio.
Karibuni.
This is our classroom environment. We have a lot of things to clean it, like brooms, dustpan, dustbin, detergent soap, rag, hand gloves, bucket, a mop, and water. We use a broom to sweep the floor. We use a dustpan to collect rubbish. We use a dustbin to collect rubbish. We use detergent soap to clean the floor. We use a rag to dry the floor. We use a bucket to fetch water. We use a mop to mop the floor. We use water to clean the floor. We use a duster to rub the blackboard. We use hand gloves to avoid germs. Now we are going to collect the chairs. Then we are going to clean our class.
I put detergent soap, mix together. Clean the class. Clean the class. Hurry up, hurry up. Clean the class, clean the class. Correct those rubbish together. Hurry up. Aya, use dustpan to correct those rubbish. Put it in the dustbin. Okay, others start to mop. Sweep, sweep, sweep. I finish to clean. Correct those rubbish. Put it in the dustpan. Put it in the dustpan. Those rubbish, take it, put in the dustpan.
Now we have already finished to clean our class. Now we are going to mop the class, okay? We are going to use water. This is our water. And then this is our bucket. This is our mop. And then we are going to use detergent soap to clean our class. So Mulo, take a mop. Hurry up. Okay, now clean. Good. Clean, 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 clean the class. Focus. Take a rag. Go and dry. Here, mop here, mop here. Hurry up, hurry up, hurry up. Others go and help. Go and help, go and help. Mulo, help. Mulo, go there. Come here, Zainab. I help to dry. Hurry up, hurry up, hurry up. Hey, are you tired? Hurry up. Mohammed, come on, take this chair there back. Take this chair back. Hurry up, hurry up, hurry up, hurry up. Focus, go and take that bucket. Take it back. Take it back. There. Good. Hurry up, hurry up, hurry up, hurry up. Gracie, go and help Zainab. Dry, dry, dry. Abel, come here. Aya, others correct those things, take it out. Bucket, brooms, dusty pan, put it out.
Now the class is clean. Now we are going to arrange the chairs.
That is the end of our lesson. Thank you and bye.
Now we have come to the end of our activity. Thank you.
Karibuni watazamaji wetu, kipindi ni Mazingira. Leo mtakuwa na mimi Mwalimu Atanas kutoka shule ya msingi Kimara B. Niko na wanafunzi wa darasa la 6, la 5 na la 4. Tutakuwa hapa tukifanya usafi kwa kutumia vifaa kama tunavyoviona. Kuna mifagio, naomba mnyoshe mifagio juu. Sawa. Lakini pia wanafunzi wetu wamebeba vidumu kwa ajili ya kumwagilia maua. Pia kuna wale ambao wameandaliwa kwa ajili ya kuzoa takataka, wamevaa gloves. Naomba tuonyeshe mikono.
Asante. Leo tutaanza na kipengele cha usafi wa maeneo yaliyo wazi pamoja na maeneo yaliyopandwa nyasi ili kuondoa takataka zote. Baada ya hapo tutamwagia maua ili kuweza kuweka mazingira sawa. Kama tunavyoona, eneo letu la kufanya usafi ni hili hapa, eneo lililo wazi. Kwa hiyo tutaanza kufagia. Naomba tuanzie hapa, tuanze kufagia. Wote tujipange, tuanze kufagia hapa. Hapo hapo. Naomba tufagie kwa kupanga mstari. Hakikisha tunafagia na kukusanya eneo moja. Hapo tukusanye ni tayari, tukusanye sehemu moja. Kusanya eneo moja, kusanya eneo moja. Ehe, kusanya. Kusanya katika eneo moja. Safi. Kusanya hapo. Tuinuke wote. Kusanya, kusanya kabisa katika eneo moja. Inatosha hapo. Inatosha. Haya, tunaweza tukajipanga tena tukaendelea. Tunafagia kwa hatua. Tunafagia kwa hatua. Tujipange tena tuendelee kule. Tosha, tosha, tosha. Unapofagia katika eneo lililo wazi hutakiwi kutimua vumbi kwa sababu unaweza kupata pia kifua, sawa eh? Kwa hiyo namna ya kufagia tunaonyesha mfano namna hii. Takataka zinatakiwa zisukumwe taratibu. Zisukumwe taratibu. Tusifagie kwa kutimua vumbi. Nafikiri tunaona wote kwa pamoja. Kwa hiyo tufagie kwa kuinamisha fagio zetu vizuri. Ehe, sawa sawa. Taratibu. Taratibu. Tunaenda taratibu. Tusitimue vumbi ili kukinga afya zetu. Tusije tukapata kifua pia na mafua. Taratibu. Haya, naomba tukusanye sehemu moja. Tukusanye sehemu moja. Tusifagie kwa umbali mrefu sana. Vizuri. Baada ya kukusanya hapo, tunaweza tukajipanga tena tukaendelea. Tunafagia kwa umbali mfupi kidogo, baada ya hapo tunazoa tena. Hakikisha unafagia kwa kulaza fagio ili usiweze kutimua vumbi. Fagia kwa kulaza fagio ili usiweze kutimua vumbi. Fagia kwa kulaza fagio. Wewe usisimamishe fagio namna hii, utatimua vumbi. Laza. Leta nikuonyeshe mfano. Unalaza fagio namna hii. Sawa? Haya, tukusanye katika eneo moja. Inatosha. Inatosha. Baada ya wanafunzi kufagia, wanafunzi wetu ambao wameandaliwa kwa ajili ya kuzoa taka, wao wanavaa vifaa maalum ambao wanavaa gloves ili kuzoa taka, kwa sababu ukizoa taka bila kuvaa gloves unaweza ukashika wadudu, pia ukashika vitu vyenye ncha kali, na kuna takataka nyingine zina kemikali za sumu. Kwa hiyo haifai kuzoa takataka bila kuwa umevaa vifaa maalum. Kwa hiyo niwaombe wanafunzi ambao wameandaliwa kwa ajili ya kuzoa taka wazoe taka na wahifadhi kwenye vifaa vyetu maalum vya kutunzia taka. Kama tunavyoona wanafunzi wetu wamevaa gloves kwa ajili ya kuzoa taka. Naomba muonyeshe gloves, kila mtu aonyeshe. Hizo ni vifaa maalum kwa ajili ya kuzolea taka, na wana kifaa hapa, watahifadhi taka humo, baadaye watapeleka kwenye chombo maalum cha kuhifadhia takataka. Naomba tuzoe taka tuweke humo. Vizuri. Sawa. Twende taratibu katika eneo jingine pale tuzoe wenzetu walipokusanya.
Kisha unazoa takataka zote ili mazingira yaendelee kuwa safi kabisa. Sawa. Tusogee taratibu tuje tuzoe sehemu inayofuatia taratibu ili tuweze kuzoa katika sehemu inayofuatia. Idi, naomba uzoe hapo. Idi anazoa takataka kwa kutumia vifaa maalum. Kwa hiyo fimbo zoa zote. Mpaka hicho kijiti weka kwenye kiroba. Asante, zoa kabisa. Kisha kwamba unaondoa takataka zote vizuri. Sasa tunakwenda kutupa takataka wapi? Katika kifaa maalum cha kutupia takataka zetu, ambacho baada ya hapo tutazipeleka jalalani kwa ajili ya kuzichoma. Kwa hiyo naomba twende moja kwa moja kwenye kifaa maalum cha kutupia takataka. Shamim, taratibu, peleka takataka kwenye kifaa cha kutupia takataka. Na baada ya kuhifadhi baada ya muda tunaenda kumwaga kwenye shimo la takataka. Kwa hiyo tutahifadhi taka zetu hapa kwa muda na jioni tutaanza kuzitupa kwenye shimo la taka. Hifadhi. Vizuri. Asante. Okay. Baada ya hapo, hatua itakayofuata baada ya kufanya usafi wa kufagia, hatua inayofuata ni kwenda kuchukua maji na kumwagilia maua yetu ili maua yapendeze kabisa, kwa sababu ni muhimu kumwagilia maua kila siku asubuhi ili kuboresha mazingira zaidi. Kama tunavyoona maua yetu ni haya. Haya ni maua yetu ambayo kila siku asubuhi tunamwagia ili kuendelea kuwa na mazingira safi. Na kama mtavyoona huku pembeni tumetumia chupa za maji ili kuweka kingo, kwa sababu chupa za maji zikirundikana zinakuwa takataka. Sasa sisi tunatumia chupa za maji kwa ajili ya kuhifadhi mazingira, na zinatusaidia kuhifadhi mazingira kwa mtindo huu ili zisiendelee kutapakaa katika mazingira yetu na zikaendelea kuchafua zaidi mazingira. Kila mtu anaelewa kwamba mrundikano wa chupa za maji unasababisha uchafuzi mkubwa sana wa mazingira. Kwa hiyo sisi katika shule yetu tumeamua tutumie chupa za maji kama kwa ajili ya manufaa. Kama hivi tunazungushia sehemu za maua na zikipangwa katika mstari zinapendeza kama tunavyoona. Kama tunavyoona, hili ndio eneo letu husika ambalo tunatakiwa kumwagia maji, na kama mnavyoona maua yetu tumeyapanda kwa mstari. Kwa hiyo wengine kwanza tutaanza kumwagia maua ua moja moja. Baada ya hapo tutaanza kumwagia majani. Kama tunavyoona ukoka umepandwa ni maalum kwa ajili ya kuzuia mmomonyoko wa udongo. Kwa hiyo naomba taratibu wanafunzi wawili waanze kumwagia maua yetu taratibu kabisa. Taratibu, unamwagia taratibu. Taratibu. Mwagia taratibu ili usimwagie juu kwenye majani, mwagia chini. Taratibu kabisa. Taratibu. Safi. Haya, mwingine tunaomba nyinyi mliobaki, naomba tuanze kumwagia ukoka. Tunamwagia taratibu, usimwagie kama unamwagia taratibu. Okay, taratibu. Wewe mwagia ua. Na wewe mwagia ua. Na wewe mwagia ua. Unamwagia taratibu. Taratibu. Hakikisha maji yasitiririke. Hakikisha maji yasitiririke. Mwagia taratibu. Hebu nikuonyeshe mfano. Hebu nikuonyeshe mfano. Unapokuwa unamwagia maji, inatakiwa umwagie ili yasiweze kutiririka, kwa sababu maji yakitiririka yanasababisha mmomonyoko wa udongo. Tumeelewana vizuri eh? Na mmomonyoko wa udongo unaondoa udongo wenye rutuba ule wa juu. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo lazima tuhakikishe maji yanadondoka kwa utaratibu, sio tunamwagia tu ovyo ovyo. Tumeelewana vizuri eh? Mmeniona ninavyomwagia eh? Kwa hiyo unashika hapa kwenye mdomo kidogo, kwenye mdomo wa kidumu, ili kidogo maji yawe yanaenda taratibu.
Tumeelewana vizuri? Watoto mmenielewa? Ehe, tunamwagia taratibu vizuri kabisa hadi tuhakikishe pamelowana vizuri. Na unapomwagia taratibu, naomba tusikilizane, unapomwagia taratibu pia maji yanapata yanaingia chini vizuri, tofauti na ukitiririsha maji yanapita juu. Tumeelewana vizuri eh? Okay. Naomba tumwagie vizuri. Nani mwenye dumu hili? Haya, endelea. Wote tumwagie vizuri. Haya, sawa. Nyinyi mliopo sehemu ya mbele tunaomba muondoke kidogo, mjipange kwa kule nyuma. Usiruke hapo, zunguka kule. Vizuri. Haya, inatosha hapo, inatosha, inatosha hapo. Inatosha. Inatosha, inatosha. Kila mtu asimame. Haya. Pia hatujapanda majani mpaka kwenye ukuta kwa sababu unapopanda majani mpaka kwenye ukuta yanaharibu ukuta. Unapozidi kumwagia maji yanaweza kaozesha ukuta, lakini pia mizizi ya majani au maua unapopanda karibu na ukuta sana inaweza kutoboa ukuta na kusababisha nyufa katika ukuta wenyewe. Kwa watoto mnaotutazama katika kipindi hiki cha mazingira mlioko nyumbani, usafi wa mazingira ni muhimu kwa sababu unaondoa maradhi, lakini pia usafi wa mazingira unasababisha uweze kuishi katika mazingira mazuri zaidi ambayo yatakuvutia zaidi. Lakini pia kama tunavyoona katika shule yetu tumepanda maua. Maua haya yanasaidia shule yetu kupendeza zaidi, lakini pia yanasababisha eneo hili kuonekana zuri zaidi kuliko lilivyokuwa hapo awali.
Mazingira ni jumla ya mambo na vitu vinavyotuzunguka. Hivyo ni jukumu letu kuyalinda, kuyatunza na kuhakikisha kuwa yanakuwa safi na salama wakati wote.
Mazingira yasipotunzwa vizuri hugeuka na kuwa hatari kwa maisha yetu. Kutopanda miti ya kutosha kunasababisha kuwepo mmomonyoko wa udongo ambao huchangia uharibifu wa mazingira kwa kiasi kikubwa. Mmomonyoko wa udongo waweza pia kusababisha jangwa hasa wakati wa mvua. Huharibu viwanja vya michezo na sehemu za kupumzikia. Miti inaweza kuanguka kwa upepo pia husababisha kuwepo mitaro mikubwa ambayo ni hatari sana hasa katika maeneo ya shule zetu. Tuhifadhi mazingira kwa faida ya leo na ya kesho.
Ni matumaini yetu utakuwa umejifunza pamoja na kuona watoto mashuleni wanavyosafisha mazingira yao ili yaweze kuwa safi, ikiwa ni pamoja na kuepukana na magonjwa hatari ya mlipuko, au sio Allen?
Ndiyo. Na hapa hatuna la ziada, tumefika mwisho wa kipindi chetu
Cha Mazingira Club. Mpaka siku nyingine, asanteni na kwaherini.
Mpaka siku nyingine, asanteni na kwaherini.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV pia inapatikana kupitia satellite Intelsat 906, frequency 3643 MHz, symbol rate 8545, mega symbol FEC 23, polarization horizontal.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.